Nimepata taarifa nyingi sana kuhusu habari ya utekaji. Hili tatizo ni kubwa sana katika nchi yetu, sio kwa watu wazima, sio kwa wanaharakati, sio kwa wanasiasa, ni kwa watoto wadogo pia. Kwa maana hiyo halikubaliki. Kwa nikasema tunapokuwepo katika kipindi hiki, kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, ni lazima tuweke mwafaka wa kitaifa wa pamoja kwamba kuna mambo hatutaki kuyasikia tena katika nchi yetu, tukubaliane, kisha ndo tunasonga mbele. Kinyume na hapo hakuna uchaguzi. Wacha hawa waendelee kufanya mikutano ya hadhara, wajifurahishe kufanya mikutano ya hadhara, lakini hapa hakuna uchaguzi mpaka tuweke mustakabali sawa wa nchi yetu wa kuwaleta wote. Na ni hadaa na uongo wa kiwango cha juu kusema tutafanya maridhiano baada ya uchaguzi. Hiyo ni hadaa, mimi sikubali, na Watanzania wote na wasii mnaoipenda nchi yetu, msikubali hadaa hii.